Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nakumbuka kuhusiana na sakata la wakili Boniface Mwabukusi, namna ambavyo alikuwa anaendelea kulipigania ili iwezekane kwa namna gani anaweza kuweza kupata haki yake ya msingi. Unalikumbuka vizuri kuhusiana na ile sakata la wakili Boniface Mwabukusi pamoja na TLS. Sasa taarifa ambazo zimetujia muda si mrefu, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam leo Ijumaa Julai 26, 2024 imetoa hukumu ya kesi iliyokuwa imefunguliwa na wakili wa kujitegemea Boniface Mwabukusi dhidi ya TLS, chama cha mawakili Tanganyika, ambapo wakili Boniface Mwabukusi alikuwa anapinga maamuzi ya kamati ya rufani kumwengua kugombea urais wa chama hicho katika ngazi anayotarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, mahakama imeridhika na hoja zilizotolewa na upande wa Mwabukusi, ambapo sasa rasmi ametengua maamuzi ya kamati ya rufani ya TLS. Hivyo kwa sasa wakili Boniface Mwabukusi amerejeshwa kugombea nafasi ya urais wa TLS. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo zimetujia muda si mrefu kuhusiana na wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuweza kuhakikisha anaweza kulipigania lile ambalo alikuwa anatamani kuweza kuona linaweza kutendewa kazi. Na ikumbukwe kwamba wakili Boniface Mwabukusi ni moja kati ya mawakili ambao walikuwa wanapambana kuhusiana na chama hiki, huku mawakili zaidi ya 29 wakiweza kusimama na yeye kwa ajili ya kuweza kupata haki yake ya msingi, ambapo chama hichi kimekuwa kikiweza kuhakikisha basi kinaweza kumuondoa kwa sababu wanasema alikuwa na changamoto kwenye upande wa maadili. Kwa hiyo maadili ndio ambayo yalikuwa yamempelekea katika kuweza kuenguliwa kwa jina lake. Sasa ni kurudisha nyuma kidogo ama nikupatie taarifa nini ambacho kilikuwa kimejiri mpaka wakili Boniface Mwabukusi akaweza kuenguliwa kupitia katika hilo ambalo lilikuwa linaendelea kupitia chama hicho. Sasa moja kati ya kauli ya wakili Boniface Mwabukusi akiwa anazungumza alisema kwamba yeye lazima aende mahakamani kwa ajili ya kuweza kupinga uamuzi wa TLS kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, huku asilimia kubwa ya aliyoenda kuweza kuonyesha ni kwa namna gani anaweza kuhakikisha basi anaweza kupata haki yake ya msingi. Sasa mahakama katika uamuzi wake uliotolewa Julai 17, 2024 na Jaji Salma Magimbi aliyesikiliza maombi hayo ilimkadilia ombi la amri ya zuio la muda la uchukuzi huo, lakini ikamruhusu kufungua shauri la maombi ya mapitio ya mahakama kupinga kutenguliwa kwake ndani ya siku 14. Alipozungumza na Mwananchi siku ya Jumanne Julai 23, 2024, Mwabukusi alisema kwamba baada ya kupata ridhaa hiyo tayari atafungua shauri hilo na kwamba alishasikilizwa na mahakama imepanga kutoa uamuzi huo ambao ni siku hii ya leo ambayo ilifanyika siku katika mahakama hiyo ambayo imeweza kuhakikisha basi inaweza kupata hicho ambacho anastahili kuweza kukipata. Sasa mmoja kati ya mawakili wa wakili Boniface Mwabukusi, Edward Heche, ambaye alilieleza Mwananchi kuwa shauri hilo lilishafunguliwa tangu siku ya shauri la maombi ya ridhaa iliyosikilizwa na kuamuliwa Julai 17 na kwamba shauri hilo la mapitio lilisikilizwa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo yaliyokuwa yanaendelea huko yalikuwa ni mazito kweli kweli. Mbali na kushinda kesi hiyo siku ya leo, wakili Boniface Mwabukusi ambaye alikuwa anawakilishwa na jopo la mawakili 29 ambao linaongozwa na Mpale Mpoki. Mawakili wengine baadhi yao ni Peter Kibatala, Jebra Kambole, Dickson Matata, Aziza Msangi na Happiness Michael, ambao katika shauri hilo Mwabukusi na wengine wanaiomba mahakama itoe amri ambayo siku ya leo ameweza kushinda uamuzi wa mahakama ya rufaa ya uchaguzi ya TLS pamoja na mambo mengine, akidai kuwa unakiukwa kimisingi ya kanuni ya haki asili kwa kuenguliwa bila kumpa haki ya fursa ya kusikilizwa. Sasa uamuzi huo umetolewa siku ya leo ambapo TLS sasa imeweza kuhakikisha basi inaweza kumwachilia Boniface Mwabukusi kuweza kupata kinyang'anyiro hicho ambacho alikuwa anakipigania kwa muda mrefu. Na nikikukumbusha tena, wakili Boniface Mwabukusi aliweza kuchukua fomu ya kuweza kugombea kiti cha urais kwenye TLS mara baada ya awamu ya kwanza kuweza kutojitosheleza wale ambao wanahitaji kuweza kuchukua fomu ya kuweza kugombea. Kwa hiyo TLS mara baada ya kuona kuna asilimia ndogo ya watu ambao walikuwa wamechukua fomu, basi akaweza pia kuchukua Wakili Boniface Mwabukusi, ambapo TLS ilitangaza kwa awamu ya pili, ambapo hapo asilimia kubwa ya mawakili waliweza kujitokeza na baadaye wakaweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kugombea hicho kiti ambacho ni cha urais. Sasa hii ikawa ni taswira tofauti kwa baadhi ya watu ambao pia na wao wakawa wanatoa maoni yao namna ambavyo wameona kile ambacho kilikuwa kinaendelea, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiona kwamba kumekuwa na changamoto na figisu mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea. Sasa kabla sijaweza kukupatia kati ya wagombea wengine ambao walikuwa wanachuana vikali kabisa na baada ya kuondolewa kwa wakili Boniface Mwabukusi waliobakia katika kuliendeleza hili gurudumu la kwa ajili ya kampeni za kuweza kupata kiti cha urais. Sasa nipite na jumbe fupi hapa za watu ambao namna ambavyo wamecomment. Mtu wa kwanza akasema CCM wameshindwa na figisu zao, hao wamemwengua wajiuzuru kwa kushinda kutafsiri sheria. Mwingine anasema huyu ndo anatakiwa kuongoza hicho chama, kiondoke na ndoa ya CCM. Mwingine anasema hii TLS kwa sasa isisajiliwe kama chama cha siasa tu, ili CCM na Chadema wao wanagombania uongozi kichama. Zamani TLS ilikuwa inajitegemea, lakini inapoingia Tundu Lissu akaigeuza kuwa branch ya Chadema. Fatuma Karume pia alipotoka hao wakaja CCM wakaigeuza branch yao. Mwingine anasema ushindi wa Mwabukusi ni wa Tanzania wote. Mwingine anasema haya sasa, msiyempenda huyo anakuja. Mwingine akasema kwamba hii ninavyoona ni kwa namna gani ambavyo wakili Boniface Mwabukusi ameshinda, basi kuna kimbembe ambacho kinakuja. Mwingine anasema lilikuwa jambo la utendaji haki wa muhimili wa mahakama, mahakama imeshinda sasa. Mwingine akasema haya, tuhamie kwenye sheria ya tume ya uchaguzi kuzipinga, maana ile ni ubwakaji wa kanuni. Mwingine anasema serikali ya Samia Suluhu Hassan inafuata haki safi sana, hakuna aliye juu ya sheria. Mwingine anasema nuru imelishinda giza totoro, viongozi wa TLS wajitafakari sana na kuchukua hatua ya uwajibikaji mapema kama professional board ya wasomi. Tofauti na hapo chama kipo na matapeli wengi. Mwingine anasema japo haki ni tunda la kila mtu, ila asipoipambania utalalayo. Mwingine anasema nilijua tu hawezi kutoboa kwa mwamba huyo. Mwingine anasema huu ni ushindi muhimu katika kuelekea kuitetea haki na maslahi ya watu. Mwingine akasema kwamba jambo mna muhimu sana, mnajua kupo hicho kitu. Mwingine anasema kuna deki msiotaka kaja sasa. Mwingine anasema taarifa mbaya kabisa hii kwa watawala. Mwingine anasema hongera sana blaza Mwabukusi kwa kile ambacho kimeendelea. Mwingine anasema anatakiwa hata awe rais kwa miaka 5 mpaka amalize uchao wote. Sasa hiki ambacho kitaenda kutokea kitakuwa ni kikubwa sana. Mwingine anasema imeenda hiyo, Mwabukusi atafundisha kwamba bado kuna uwezekano mkubwa wa haki zetu kupatikana, tusikatishwe tamaa. Mwingine anasema zile kula za hasira nchi ya wakoloni wanaotawala Tanganyika kwa sasa wataita kura ya maruani. Mpeni Kanjunjumu Mwabukusi kula zote hizo mbele ya mgeni rasmi. Mwakili Mwabukusi, anzeni wakili, sisi tunakutegemea sana. Mwingine anasema hongera wakili Boniface Mwabukusi kwa hatua kubwa uliyoipiga. Mwingine anasema ndio maana tunataka katiba mpya, uchaguzi au matokeo yoyote ya uchaguzi ngazi yoyote yapigwe na yatangazwe mahakamani. Mwingine anasema waliomwengua hawakujua wanampigia kampeni kubwa sana. Mwingine anasema anguko la Samia linaonekana sasa, kumbe inawezekana ukiamua na kuondoa uoga, rasilimali zetu zitarudi mikononi mwetu. E Mungu turehemu wa Tanzania. Mwingine anasema kama umeshinda TLS nzima, si apewe tu urais kwa hiki ambacho kimekuwa kinaendelea. Sasa hao ni baadhi ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa nikupatie moja kati ya watu ambao walikuwa wanagombea nafasi hii ya urais kupitia chama cha TLS. Pamoja ni makamu wa rais wa zamani wa TLS Ibrahim Bendera, Revocatus Kuuli, Emmanuel Muga, Sweetbert Kuba na Paul Kaunda, ambao hawa walikuwa ni watu wanaogombea urais kupitia chama hicho cha TLS ambayo walikuwa wamebakia, huku wakili Boniface Mwabukusi akiwa ameenguliwa. Sasa hao ndio ambao walibakiwa wakiwa ni watano, na sasa hivi anarudishwa wakili Boniface Mwabukusi ambao tayari wanakuwa watu sita ambao kiti kinahitajika mtu mmoja tu. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.